Mfahamu kiboko ya Donald Trump, rais kutokea nchi ya Marekani. Basi tuko na Ibrahim Traore. Huyu ndo kijana mwenye umri mdogo sana mwenye mafunzo ya kijeshi na aliweza kumpindua. Ukisikia Luten Kanali Damiba, basi huyu ndo mwamba aliyeweza kumpindua katika anga hizo, na leo hii mpaka wakati huu tunavyozungumza, huyu ndo rais wa Burkina Faso. Basi bila shaka hakuna atakayeweza kusahau uongozi wa Luten Kanal Damiba, ambaye bila shaka katika nchi ya Burkina Faso pia aliyeweza kutawala vizuri kabisa, ila changamoto inayomuumiza sana kichwa bwana Donald Trump katika nchi ya Afrika basi ni mwamba Ibrahim Traore. Yani kwa sasa hakuna kiongozi ambaye anampa wakati mgumu sana bwana Donald Trump. Tena kwa sasa katika ile ishu ama changamoto ya vidonge vya VVU, HIV, Human Immune Virus, ambapo bila shaka kwa Donald Trump lengo lake na madhumuni yake ni kuhakikisha kabisa kwamba yeye anazuia zile dawa za VVU na kuhakikisha kabisa kwamba wale wote wanaoumwa ukimwi basi waweze kutokomea haraka iwezekanavyo, ili mradi kuhakikisha kabisa kwamba hakuna vizalia ama hakuna virusi vitakavyoweza kutokea tena katika taifa la nchi ya Marekani. Sasa kwa bwana Ibrahim Traore, baada ya kuonekana kabisa kwamba ilo sakata analolianzisha bwana Donald Trump basi katika nchi za Kiafrika kwa upande wake binafsi hajaliunga mkono, yani tena sambamba kabisa katika nchi ya Burkina Faso, kama ni swala dawa basi zitaendelewa kutolewa, na kama ni swala zima la tiba basi atahakikisha kabisa kwamba kadiri siku zinavyoendelea basi swala hilo litakuwa lipo katika muhimili wake, na yeye akiwa kama kiongozi na amri jeshi na kanali mkubwa sasa hivi katika nchi ya Burkina Faso, ni kuhakikisha kabisa kwamba wananchi wake wote ambao tayari wamekumbwa na sakata hilo la kuweza kuwa na wagonjwa wa VVU basi kuhakikisha kabisa kwamba na wao wanapata tiba, lakini pia dozi ziendelee kama kawaida kutolewa katika vituo vya afya. Lakini kwa maana Donald Trump kwake yeye ameona ni kama changamoto na ameona ni kama ukinzani unaoendelea kutokea kwa bwana huyu, na unaambiwa kwa rekodi za nyuma, hii sio mara ya kwanza Donald Trump kila anaolipanga kwa upande wake na akiamini linaweza likawa ni sehemu ya kuweza kumcontrol bwana Ibrahim Traore, lakini nafikia wakati anashindwa. Kiuhalisia, Donald Trump amekuwa na nguvu ya kutosha, nguvu kubwa, nguvu ya ushawishi, lakini kwa chuma bendera mlingoti chuma mwamba, lakini pia Kanal Ibrahim Traore ameweza kugonga mwamba. Ukisikia mwamba hashauliki, bali lile analoliamua na kile anachokiwaza. Yani nikikupa mfano kwa marehemu John Joseph Magufuli, basi kwa Ibrahim Traore tunaweza tukasema huyo ni mara mbili ya John Joseph Magufuli, yani lile analolitaka na lile analoliamua, basi bila shaka hakuna mpinzani. Huyo ndo kiboko wa Donald Trump. Hii ni Hatuboi Media, tukutane kwenye comment.